Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, sasa kile kihorofa ambacho tunakiotesha ambacho kitakuwa kina chumba kimoja juu pamoja na choo. Nadhani nilionyesha video ya before tukiwa tunachimba hizi msingi ambao tutaweka bezi zetu pamoja na kuotesha nguzo zetu. Kwa sasa hivi hapa tushaotesha bezi zetu, zipo hapo chini na tushamwaga zege ya bezi, isipokuwa tuna changamoto kidogo ya mvua, ndio maana unaona maji yamejaa kidogo. Ndio changamoto zenyewe za kwenye ujenzi. Ukiwa unafanya ujenzi katika kipindi hiki cha mvua kidogo, kuna mambo ambayo yanaweza akawa yanaingiliana. Kwa hiyo kama nilivyotoa information mwanzo kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza ukawa na nyumba yako lakini unahitaji kuotesha kitu juu na inawezekana. Kikubwa ni wewe tu kuwasiliana na Mr. House Decoration na kuja kuangalia nini ambacho kinastahili kufanyika. Lakini usikatishe video katikati kwa sababu kuna elimu hapa ningependa kidogo niitoe. Hiki ni chumba ambacho kilikuwa ni chumba cha kawaida na kile pale kilikuwa ni choo chake, lakini kwa sasa hivi tunaotesha kitu juu. Chumba kilikuwa ndo kama hivi, lakini kwa sasa hivi tunaotesha kitu juu ambacho kitakuwa ni chumba chini ambacho pamoja na fremu yake, na juu kinapanda chumba na choo chake ambacho ni master. Kwa upande wa kule zile nguzo pamoja na bezi zake tayari, bado upande wa huku ambao kuna nguzo mbili. Nikizungumzia bezi jamani, huaga na bezi ni hii hapo ambao unaiona. Hiyo ndo bezi. Hii ndio bezi ambayo nyingine tutatindua hapo na kwenyewe kutakuwa kuna nguzo. Kwa hiyo hii nyumba ili iweze kushika vizuri tutakuwa tunaweka nguzo tatu ili iweze kubeba mzigo vizuri. Na dhumuni la kuweka hizi nguzo ni kuweka hizi bezi ni kwa sababu nguzo zisititie. Watu wengi wamekuwa wanajenga hivi vitu lakini hawaelewi. Ile bezi inasaidia sana sana kwenye ujenzi wa ghorofa ili kwa sababu ardhi ilivyo ina kawaida ya kutitia. Kwa hiyo ile nguzo ukiiweka plain kama plain na inabeba mzigo mkubwa inaweza ikatitia. Kwa hiyo ile bezi tunaiotesha pale, tunaimwagia zege alafu tunaweka na nguzo yake. Lakini pia kuna swala hili hapa ambalo ni swala la msingi sana watu wanabidi waelewe. Nguzo za ghorofa lingi zake hatutumii lingi za kawaida. Tunatumia lingi ya size hii hapa. Hii ni nondo ya milimita 8 na inabidi upate fundi ambaye atakayekuwa anaweza kuzikunja vizuri apate lingi ya sampuli hii. Lengo la kuweka lingi ya sampuli hii ni kuepuka hiki ambacho unachokiona. Hii ni lingi ya kawaida, lakini hii unaweza ukaweka kwa chini, lakini inavyozidi kupanda nguzo yake huwezi tena kutengeneza ama kuweka lingi ya sampuli hii. Inabidi uweke lingi ya kusuka ambayo inakuwa ni lingi hii ni nondo ya milimita 8 ili kuweka ustopa zaidi, kwa sababu hizi zinakuwa hazina ustopa. Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo unaipata kwa Mr. House Decoration, lakini pia namba zetu za simu ni 06 59 87 77 56. Subscribe kama hauja subscribe.